Nampa mwenyeji wetu Mudir Sharif Ramadhani Koba, yeye ana maneno kidogo aseme. Mudir, falyatafadhal mashkura al-akhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza kabisa shukran, karibuni sana kwa kutuitikia katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu awabariki na inshallah warudishe nyumbani kwa salama na amani. La pili, taarifa. Madrasatu Sirajan Munira tuliachiwa na wazee wetu tukiwa kwenye mpenyo wa nyumba ya mtu, lakini huyo mtu mwenyewe naye alikuwa ni mwalimu wa madrasa hiyo, lakini kutokana na utaratibu wa kisheria ile nyumba ni ya mtu, lakini walillahi alhamd, Sirajan Munira tumepata eneo na tumeshanunua, ni hapa tu, wala sio tena kule chini, ni hapa tu. Alhamdulillah, ile nyumba ama ilo eneo ni la Sirajan Munira, lakini kwa kuwa Sirajan Munira bado haijasajiliwa, tuko kwenye mchakato wa kuisajili. Kwa hiyo nikanunua mimi, narudia tena, nikanunua mimi kwa niaba ya Sirajan Munira. Lengo tukisajili litahama jina kutoka kwa Ramadhani Koba kwenda kwa Sirajan Munira, kwa wana na hili tunalisema wazi, na familia hapa yangu mimi ipo hivi sasa. Makaratasi yanaonyesha mnunuzi Ramadhani Koba, lakini ile eneo sio la Ramadhani Koba, ni eneo la Sirajan Munira. Na bahati nzuri hata ule mkataba wa ununuzi umeweka wazi hapo chini kwamba kanunua Ramadhani Koba, lakini kanunua kwa ajili ya Sirajan Munira, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya serikali, taasisi ambayo haijasajiliwa haiwezi kumiliki. Sijui naeleweka kipande hicho? Yaani ukiwa na madrasa yako hujasajili huwezi kumiliki hata dirisha. Lakini walillahi alhamd, tunasema wadhi kwamba eneo tunalo mkononi na hilo eneo wenyewe ni Sirajan Munira. Iwe leo nimedondoka, basi hakika ya mambo hilo eneo halihusu familia yangu kabisa. Na viongozi wetu wapo, yupo Sheikh Muharram Jumanne, simama kidogo. Huyu ndio mwenyekiti, atatoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni mwenyekiti wa Sirajan Munira. Katibu katika ule utaratibu structure ya uongozi, katibu ndo mimi, si mtendaji ni mimi. Kwa hiyo na mimi nakusalimieni kama katibu, salamu alaikum. Halafu Sheikh Muhammad Saleh yuko wapi? Yuko kule, makamu mwenyekiti. Halafu mweka hazina Maalim Chosi yupo huko, lakini kwa sababu mzigo wenyewe haupo ndio hana anachokihazini sasa hivi. Lakini kwa kuwa tayari ramani tushatengeneza, tushatengenezewa ramani na hata ule mfumo wa ujenzi tayari umeshatoka, na walillahi alhamd, kibali nacho cha ujenzi tunacho. Hili ndio lengo kuu la kusimama hapa, kuwaomba wazee wetu mliokuwepo hapa, tunatoarifuni rasmi Kwamba insha Allah tunataka kukusudia ama tumekusudia kuanza ujenzi, na ni madrasa yenye ghorofa mbili. Hatukusudii madrasa zile, yani darasa moja alafu kuna mtu anasoma Suratul An'am, mwingine yuko Sabihisma, mwingine yuko Alifu, alafu mwalimu anasema soma basi, mambo yenyewe yashabadilika. Kwa hiyo makusudio yetu ni kutengeneza madrasa ya kisasa ambayo wanaweza kupewa watu elimu ya kisawasawa. Kwa hiyo wazee wetu tutakuwa naanza kupitisha kapu na Ayuha wapo, Babdeo yupo, tutafanya fanya mchango kwa kuhakikisha mambo yanakwenda. Kwa hiyo wazee wangu nawaomba sana, tutakapowafuata, najua ni ngumu kutoa laini, nikisema hapo naelewa eh? Yani kutoa ile laini yako kwa ajili yangu mimi, siwe sema sema huko huko, lakini huku mambo yaende. Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Leo hatuchangishi, sawa eh? Tunazo njia nyingine nzuri za kuhakikisha mambo yatakwenda vizuri inshallah. Kwa hiyo nawaomba wanasiraja wote tuungane, tuwe pamoja kwa ajili ya kujenga madrasa yetu. Tuungane, tuwe wamoja kwa ajili ya kujenga madrasa yetu. Panaweza pakawa na maneno mengi, lakini hakika ya mambo, shahidi Mwenyezi Mungu, narudia tena kwamba jamani, madrasa ile wenyewe ni nani? Siraja Munira. Lakini wakisajiliwa litabadilika kutoka kwenye jina la Ramadhani kwenda kwenye jina la na pakatokea maneno wasema, ah, bwana nasema kwamba hamna lolote, kuna mfadhili katokea afu yeye asemi. Sasa wewe unaweza kutoa milioni 1 tu, milioni 1 afu usiandikwe? Jibu hapana. Kwa hiyo turudi tukae pamoja, tushirikiane, tujenge madrasa. La fakhra kuhusiana na elimu ya madrasa ile, wala msitafute mtu, mimi natosha. La fakhra, natosha kwa kuanzia hii elimu ya msingi tu primary, watu wakapata inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili. La pili, leo ni usiku wa Madina. Sema tumeuita usiku wa Madina kwa sababu Siraja Munira wanayo kasida inayosema, mnaokwenda Madina na mimi nichukueni, mkiniacha na nuna, wallahi aminini, mahaba yangu ya kina, wallahi naomba nichukueni. Sawa eh? Haya ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inshallah. Na hii tumeitengeneza makusudi kwa sababu tunajua wewe unaweza ukawa unamwaga mtu, bwana, mimi nakwenda Madina kwa Mtume, yule mtu akwambia inshallah bwana tuombee dua, lakini ananuna, afanyaje? Kwa hiyo makamu tutakayotumia ni bayati, bayati, alafu ile bayati katikati tutaparaza na hawanji, alafu mwisho kule tutaweka sika. Hii sika hii nimeitengeneza makusudi kwa ajili ya bosi wangu Sheikh Isa, yeye ni mpenzi wa sika, kwa tumemwekea kule mwisho sika yake. Kwa hiyo bayati, na mwalimu wangu wa bayati yupo, Mwalimu Habib Kidodi, simama utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ndio mwalimu wangu, baadaye kunichonga chonga ndo nikaenda mbele, lakini huyu ndio mwalimu wangu. Sawa jamani, sababu kuna maneno maneno na kwamba atafundishwa kweli na Habib Kidodi. Hapana, shekhe wangu, Shekhe Wasika naye yupo, Mwalimu Saidi sho sana, yeye hamumjui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anajua sika huyu, sika tena zile ngumu zile zamani, kama nakumbuka, waya Hamim waya Yasin ana abdu wa ana miskin, katengeneza yeye. Kwa hiyo sasa hivi tutaweka bayati, halafu baada ya kumaliza Siraja Munira Qur'an, Ustadh Muhammad Harun akimaliza hapo, Sheikh Mziwanda atasema. Ratiba iko hivyo inshallah.
Bismillah.